Moja kati ya video ambayo inasambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii asubuhi ya leo ni video ikionyesha vurugu ambazo zimefanyika katika uwanja ambao ulitakiwa tamasha la Nandy Festival lifanyike hapo viwanja vya basketi ndani ya jiji la Tanga. Sasa tamasha hili bwana liliweza kuhairishwa kwa sababu ambazo bado hazijawekwa wazi moja kwa moja, lakini imeonekana kwamba kitu ambacho kimewakera watu wengi ni kufikia hatua watu wamelipa viingilio na kuingia ndani ya tamasha hilo na kuweza kuhairishwa kwa tamasha hilo. Taarifa hiyo iliweza kutoka ilikuwa wakati DJ akiweza kusherehesha watu wakiweza kufurahi kwa pamoja, lakini ikafika baadaye sasa tamasha hilo likaweza kuhairishwa, ndipo vurugu hizo zikaanza kutokea katika eneo hilo. Watu ni kama vile waliweza kuchukizwa na video ambayo inaonekana hapa. Inaonekana kabisa watu wamechukizwa na kile ambacho kimeweza kutokea, kuhairishwa kwa tamasha hilo. Wasanii walikuwa wakijiandaa kuweza kupanda ndani ya jukwaa, lakini ikatokea sitofahamu kwa tamasha hilo kuweza kuahirishwa ndani ya jiji la Tanga. Hivyo tamasha halikuweza kufanyika na ilikuwa lifanyike Oktoba 12 usiku mwaka huu 2024. Sasa tunazidi kufuatilia kwa kina undani wa taarifa hii kwamba nini ambacho kimetokea kwenye tukio hili na taarifa ilikuwaje mpaka kuahirishwa. Bado Nandy mwenyewe hajaweza kutoa taarifa moja kwa moja. Hapa na kuachia video uweze kuitazama kwa kile ambacho kimeweza kutokea usiku wa kuamkia leo.
Vaibu hao.
Mawe bwana. Kimawe.
Mawe zile chupa. Unachukua mjomba.
Eh.
Matukio haya.
Eh.
Hapo kija kiposti Instagram ita trend hiyo. Ita trend. Ila ule DJ bora angeendelea kuna nini?
Wewe tulia, mimi nang'oa wewe.
DJ mwenyewe alichoka kupiga.
Kule kuna chupa kule sio mchezo.
Kwa nini kinapasuka? Kwa sasa wanaanza kuwarushia watu huko sasa. Hapo ndipo kuingilia hapo.
Wasije wakatuvuruga na sisi.
Oni wanaelewa sasa.
Oh, mamake. Mimi nilijua watu hawa ni lazima watazingua kwa sababu
Mtu kumtolesha hela yake afu tena.
kwanza hapo nje mimi sasa hivi unitoi hapo.
Onja kuvurugu hapo aliwezekani.
Hapo mimi unitoi sasa hizi. Sasa tunafuata nini?
Hapo wanafunga kweli da.
Ah, mjomba hadi sasa hizi ulikuwa uamini kwamba show hamna.
Sasa kuna mtu atamrudisha tena.
Sasa wasanii wanafanya nini bana?
Sasa wewe utaperform watu wachache hivyo kwani?
Ah, sasa ingetoa taarifa tu moja kwa moja.
Mvua. Wewe toa taarifa, mtu katoa hela unatoa taarifa. Watu tumeforce 5,000 uongo.
Kesho watu watakiwa tuende kazini.
Watu waende zao jobi kwamba fresh leo nikamuona hivi Nanga. Eh. Na mwenzie Nandy.
Hata Jumapili sio wengine kazini msa.
Kwa ripoti taarifa yako sasa hivi saa 8 Nandy Festival.
Saa 9 si saa 8 saizi.
Nimetoka kule mbona leo
Kule kuna
hiyo hapo.
kwa kuna vitu vinapasuliwa huko nini?
Chupa hizo, chupa za bia.
Sawa, hapo nje kimewaka. Sasa hapo ndo watu wanaanza kupigwa ndole nini, unajua? Hii ngoma ishana nia hii. Ukajua wao watakubali kurudi kapa. Hey, wale wazungu wa watu da hawajazoea mambo hayo.
Wale wamezoea, unadhani hawajazoea wale? Eh?
Wala sasa mambo hayo.
Wale wanajua kwamba show inakuwa. Kwani wenyewe si wanaona hali halisi? Cheki.
Bongo hiyo kokote babu.
Kokote.
Unaambiwa huko Mondi mwenyewe aliwahi kupigwa chupa kaaganyisha watu wakapanda saa 11 huko Ulaya.
Maana kama wale wanajua 30.
Ah.
Vyupa tu.
Ah.
Wanachukuana kikundi wanajua 30.
Ah, wajinga wanarusha mawe.
Hapo ni hawaogopi. Huyo security ajitokeze mwenyewe mwenyewe.
Au security lazima waondoke hapo.
Hata wale wanachokoza gomvi, unajua wao wanachokoza gomvi makusudi tu mmoja abebe uone.
So wanafanya hivyo kusudi ili wa nani?
Walianzisha.
Bora watulie hivyo hivyo.
Huyu tunasogea na sogea tena atapigwa naye. Kwa unaelewa huyo.
Pale juu si hamna mashine pale wangetoa.
Wameshaitoa, wameshachukua. Umeona jamaa alikuwa anachukua huko anarusha mawe.
Ah.
Alikuwa anachukua anarusha. Kile anaanza kurusha hadi huko hivi.
Oh.
Unapokaa unajipenda bora utulie humu ndani, wakishapungua kule sasa kama sanaa.
Yaani nakwambia hata pale tu katikati pale upenye pale. Unakabwa pale. Pale. Ah, ona nani anakubali kurudi kapa pale. Ah, kachukua mashine tena mwanangu. Ah, hapa si alolo rudi na tena hata mwakani hawatorudi festival. Hivi.
Sio makosa mashabiki, lakini hali ya hewa si mvua si vipi, ndio hivyo.
Kwa cheki pale kachukua mashine akasaidika.
Hapo nje unatoka baba.
Hapo unatoka kibabe, si kiuni tunatoka, hamna mtu atazunguka.
Kama una demu utasema demu wangu anachukuliwa. Maana hapo kuna demu pia atachukuliwa. Hapo kuna demu wako bana hapo. Toke naye sasa hivi.
Hapo mtu akikugusa kwanza unamsukuma huko afu mbele. Ndio wao wewe acha kunizingua.
Oh, wanashikwa alafu wanashikwa.
Askari si wapo pale, kwa hiyo lazima watawadaka. I say fresh mwanangu.
Hapa. Anaanza kupigwa katika jamaa.
Jamaa anakula kipondo pale na askari wamemkamata.
Sio anafanya waone kweli.
Pila la polisi lile ndio hilo linaingia pila.
Pipa.
Sikipila hicho hapo.
Ui, watu wanaanza kufukuza wote.
Nani afukuzwe wakati mimi nipo huku naogopa. Niende kule.
Oi, wanaanza mpaka hadi vile linarusha mawe mwanangu.
Hawezi, askari wengi sana pale. Oyo.
Kwa pale vile watu kuna watu wanapakiwa ujue. Kwa watu
Sasa pale askari wao kazi yao ni kukamata na kuweka ndani. Wewe unadhani utafanya?
mtu anakienda kule mabusa anashikwa au anakaa muda gani? Anakaa siku nzima.
Utajibu.
Eh?
Utajibu.
Unaanza kupigwa.
Upigwe nini? Utajibu mashtaka, kwa nini ulete fujo?
Anaenda kuwatoa wale wazungu kwanza. Wale walianza kuwatoa.
Wale hawataki kuwatoa wangewaacha tu. Wale wauni kule waondoke wote wale.
Akaondoka lile pira mchezo wewe. Na kwa ndio umebebwa pale tena unaanza kujiuza na
Show bana hizi zigairishwa ndo zinapokuwa.
DJ wa
Atoe haraka haraka pale mzee mpigwa mawe.
mpira ulishakuja.
Ile gari ya polisi ndio imesaidia sana. Yaani askari ndo wamesoti issue, kama sio hivyo ingekuwa noma sana.
Hawa hapa wangechelewa kidogo.